Taarifa iliyotolewa kwa umma na jeshi la polisi inaeleza kwamba wanamshikilia Wende Luchagula mwenye umri wa miaka 30, mkazi wa kijiji cha Milonji kwa kosa la mauaji baada ya kuwachinja watoto wa mke mwenzake watatu mpaka kufa. Tukio hilo limetokea Julai 12 mwaka huu majira ya saa 8 mchana huko kijiji cha Milonji, kata ya Lusewa, wilaya ya Namtumbo, ambapo mtuhumiwa alivizia mume wake na mama mzazi wa watoto wao ambaye ni mke mdogo wakiwa wameenda mnadani, kisha akatekeleza tukio hilo la kuwachinja watoto watatu, kati yao wawili wakiwa mapacha ambao ni Lugola Lutelemula Samuel mwenye miaka 6, Kulwa Lutelemula Samuel mwenye umri wa miaka 8 na Doto Lutelemule Samuel mwenye miezi 8, wote wakazi wa kijiji cha Milonji, chanzo kikiwa ni wivu wa mapenzi. Taarifa kamili ni kwamba mume wa mtuhumiwa huyo alikuwa ameoa wake watatu, lakini alikuwa akimpenda zaidi mke mdogo na watoto wake, kitendo ambacho mtuhumiwa hakukipenda, ndipo akavizia mume wake na mama mzazi wa watoto hao ambaye ni mke mdogo wakiwa wameenda mnadani, kisha akatekeleza tukio hilo la kikatili la kuwachinja watoto hao mpaka kufa. Miili ya marehemu imekabidhiwa kwa familia kwa ajili ya taratibu za mazishi. Mtuhumiwa amekamatwa kwa hatua zaidi za kisheria. Pia jeshi la polisi mkoa wa Ruvuma linamshikilia Leison Paul Mkinga mwenye miaka 44 kwa kosa la mauaji ya Adam Alto Mkinga Chengula mwenye miaka 68 mkazi wa kijiji cha Lihale Mbinga kwa kumvunja shingo, kunyongwa hadi kufa. Tukio hilo limetokea Julai 7 mwaka huu majira ya saa 2 asubuhi huko kijiji cha Lihale, kata ya Mkako, wilaya ya Mbinga, ambapo mtuhumiwa akiwa na mwenzake Dastan Mkinga mkazi wa Bomba Mbili, mjukuu wa marehemu ambaye alikimbia baada ya kushirikiana kufanya tukio hilo, walifika nyumbani kwa marehemu wakimtuhumu kuwa ni mchawi, kisha kufanya tukio hilo la mauaji na kumweka ndani ya zizi la mbuzi lililopo katika nyumba aliyokuwa akiishi marehemu na kutoroka kusikojulikana. Baada ya kutokea tukio hilo, jeshi la polisi lilifanya msako mkali wa kuwasaka watuhumiwa hao, na ilipofika tarehe 24 mwezi wa 7 majira ya saa 2 asubuhi huko eneo la Ruhuwiko, walifanikiwa kumkamata mtuhumiwa mmoja ambaye ni Leison Pauli Mkinga mwenye miaka 44, na juhudi za kumtafuta mtuhumiwa wa pili zinaendelea ili wote waweze kufikishwa mahakamani kujibu tuhuma zao. Sambamba na hilo, pia Julai 20 majira ya saa 2 usiku huko barabara ya Tunduru Songea katika kijiji cha Ulia, kata ya Namwinyu, tarafa ya Matemanga, wilaya ya Tunduru, gari lenye namba za usajili T 355 DLM Uton, mali ya kampuni ya Selas Express inayomilikiwa na Omari Msigwa, likitokea Songea kuelekea Dar es Salaam, likiendeshwa na Hussein Omari Choka mwenye miaka 53, mkazi wa Songea Matarawe, likiwa na jumla ya abiria 54, liliwaka moto ambao ulianzia kwenye tairi ya nyuma ndani ya difu na kupelekea gari lote pamoja na mizigo ya abiria kuteketea. Katika tukio hilo hakuna madhara yaliyotokea kwa abiria. Chanzo cha moto huo kimesababishwa na kupasuka tairi la nyuma la ndani kwenye difu upande wa kulia na kuwaka moto na kusababisha moto kuenea kwa kasi na gari lote kushika moto. Jeshi la polisi mkoa wa Ruvuma linatoa wito na kuwaasa wanandoa wote ambao wameridhia kuolewa kwenye ndoa ya zaidi ya mke mmoja kuhakikisha wanakuwa wavumilivu na kutokuwa na wivu wa kupindukia baina yao, na pale inapotokea migogoro yoyote ndani ya ndoa zao, basi watumie njia sahihi ya kutatua migogoro yao au kuwashirikisha viongozi wa dini au wazee mashuhuri kusaidia kutatua migogoro yao kwa amani. Pia jeshi la polisi linaendelea kutoa wito kwa wamiliki na madereva wa vyombo vya moto kuhakikisha wanakuwa na ukaguzi wa mara kwa mara katika vyombo vyao kabla ya kuanza safari na baada ya kumaliza safari, pamoja na kufuata sheria na kanuni za usalama barabarani ili waweze kuepukana na ajali ambazo zinaweza kuepukika. Aidha, kuelekea uchaguzi mkuu, jeshi la polisi mkoa wa Ruvuma limejipanga kikamilifu kuhakikisha uchaguzi huo unafanyika kwa uhuru, haki, amani na utulivu kwa kipindi cha kampeni, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi, na wale watakaokiuka sheria basi watashughulikiwa kwa mujibu wa sheria.